Burudani ambapo tunaambia wanamuziki waliowahi kufanya kazi katika bendi ya FM Academia Wana Ngwasuma Ijumaa wiki hii watapanda jukwani wakiwa na wanamuziki wa sasa katika siku ambayo bendi hiyo itakuwa ikifanya onyesho la kuadhimisha miaka 18 ya uhai wake. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanamichezo wetu.
Rais wa bendi hiyo Nyoshi El Saadat, Sauti ya Simba, amewaambia waandishi wa habari kuwa onyesho hilo ambalo limedhaminiwa na Windhoek Lager litafanyika katika ukumbi wa East 24 ulioko Mikocheni jijini Dar es Salaam. Katika onyesho hilo wazee wa Ngwasuma ambao mpaka sasa wametoa jumla ya albamu 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1997, wakati huo ikijulikana kama FM Music International, pia watatambulisha nyimbo mpya mbili zilizopewa majina Dada, Dada Wewe na Moyo Wangu.
Watu wengine wetulialika leo inafika 18, tunasherekea pia na wasanii wengine wenye waliwahi kupita ndani ya FM Academia. Nikizani matangazo yanaongea yenyewe, kina Ndanda Kosovo atakuwa, kina Jose Mara, kina Kaberza na watu wengine wote. Maana nikizani watu wanaweza kushangaa kwa nini tunafanya miaka 18, kwa sababu ilibidi tusubiri miaka 20. Kwa miaka 20 itakuwa event kubwa sana. Maana kwa ile party ya miaka 20 ya FM Academia tutaambatana na wadhamini wetu wa kampuni ya Mabibo Bia. Maanake wameahidi kutoa zawadi, itakuwa sherehe kubwa sana.
Tumeamua kudhamini sherehe hizi za miaka 18 ya bendi kongwe, bendi FM Academia, wazee wa Ngwasuma, siku ya tarehe 21 Ijumaa, tukio ambalo litafanyika hapa hapa East 24 The Arcade House. Tunawakaribisha watu wote wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani mje kujionea burudani nzuri ambayo itaambatana na kiburudisho cha bia zetu ambazo zina hadhi ya kimataifa.
Kale kabibi kajirani kananiloga, nihamisha Tandale nipeleke Temeke nataka chumba.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.